Matthew chapter 10 verse 1. Jesus summoned his 12 disciples and gave them authority over unclean spirits to cast out them and heal every kind of diseases and every sickness. Let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, according to your word, Lord, you gave us power and authority over every unclean spirit. Now, Lord, as I stand in this altar to minister your word today, Holy Spirit of God, use me and release your power upon these people in the name of Jesus Christ. I pray, trust and believe. Amen. Kuna wimbo kabla mjaketi, ningependa mkaweze kutukuza Mungu nayo, na tunapoendelea kuimba na kuabudu katika huo wimbo, ukaambie Mungu ile neno ambayo anaenda kuachilia siku ya leo. Bwana, safisha moyo wangu. You will never ever change. Na ungependa mkaweze kuongoza huo wimbo. You never change, you remain to be God. You never change.
You will never ever change. You are the Lord. You remain the same.
Sing it from your heart.
You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You are the Lord. You remain the same. You will never change. You will never ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never, you will never ever change. You are the Lord. You are the Lord. You remain the same. You will never ever change. You are the Lord. You are the Lord. You remain the same.
In that mood of prayer, there is a word of God that God gave me in the morning as I was preparing to come into the altar. Na hiyo jambo ni jambo ambalo ningependa tukaweze kuwa makini sana, sababu wakati ambapo Roho wa Mungu anaachilia neno anakuanga na sababu. Na the word of God tells us that anapoachilia neno haiwezi karudi bure. Hallelujah. And this word that Lord gave me to speak to you is about bitterness. God, the Spirit of God spoke to me to come and speak to you about bitterness. I don't know what was vile ambavyo Roho Mungu alikuwa anamaanisha wakati alikuwa anasema ya kwamba enda ukaelezea watu kuhusu bitterness. Ningependa before nikaendelee na kuhubiri, ningependa speak on your own language. Nena tu na sauti yako, uambie Bwana Mungu wa mbinguni, ninakualika katika moyo wangu, safisha moyo wangu ninapoendelea kupata neno lako. Ninaomba in the morning the Spirit of God led the man of God who was leading the first service in the book of Ephesians chapter 3 verse 16, ambayo unaitisha, unaomba Mungu akaweze ku strengthen your inner self, because bila your inner self kuwa empowered, kukuwa na nguvu, hautaweza kujua vile ambavyo unafanya. Pia in the book of Luke, Jesus spoke the word with authority and the power. So I pray in the name of Jesus, whatever we are doing in this altar, may it be with full of authority and the power in the name of Jesus Christ. Open up your mouth, tell God something. Tell God something. If you Speak with tongues. You can speak with tongues. You can speak with tongues. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we give you praise. We give you honor and adoration. We exalt you this morning, Lord. You are high above every other thing. Be worshipped, be magnified. We are here because of you, Lord. We are here because of you, Father. We are here because of you. Holy Spirit of God, take control over everything. Holy Spirit of God, use us this evening. Use us this afternoon. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Let's remain seated. Praise and worship. Nitawaita, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Whenever God speaks about something, anakuanga na sababu. The Spirit of God directed me to speak about bitterness. Ambia mwenzako bitterness. Bitterness, it's what is killing us. Bitterness is what making us to stagnate. Bitterness is what making us not to grow. As I minister this word of God, may the Spirit of God help me and you to identify whether there is bitterness within ourselves so that we may rectify to move. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaweza jazana kwa kanisa, tunaweza enda mikutano mikubwa sana, tuende katika maombi, tufunge na tuombe, lakini kuna jambo ambalo linaweza tufanya tukue tunazunguka mahali moja. Bitterness. The word bitterness, the word of God warns us against the bitterness because it is described as anger and disappointment over perceived injustice. Bwana Yesu asifiwe. I know I can pronounce some words, naweza nika pronounce sometimes my pronunciation might be wrong, but bora ujumbe ufike. Listen me carefully. I'm not here to, I'm just here so that I'm just a vessel. Whatever I'm telling you is also, I'm also being told. Bwana Yesu asifiwe. So si wewe naambia peke yako, sisi wote tunaambiwa about this thing of bitterness. So bitterness is bitterness, tumeambiwa kwamba ni it's described as anger and disappointment over perceived injustice that can lead to resentment, malice and unforgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Anger can make you to unforgive. Anger can make you to leave the work of God. Yaani hasira inaweza kufanya uache kazi ya Mungu. Bitterness can make you, inaweza fanya Mungu akuache. So as I was praying for the Holy Spirit to help me to come and speak about this monster that is destroying our church and fellowship today, which is bitterness. Now bitterness, whenever bitterness comes, it is also accompanied with rebellion. Bwana Yesu asifiwe. And wale ambao ni wasomi wa neno la Mungu, na si ati wale ambao ni wasomi wa Mungu, wa neno la Mungu, sababu wewe uko hapa, you are supposed to be reading the word of God because that's why you are called a believer. Bwana Yesu asifiwe. When you read about the consequences of bitterness and rebellion, you know that Our church is sick. Bwana Yesu asifiwe. You know that our church is sick. And whenever the church is sick, we can come and sing, we can come and worship, and we can come and preach. And the end of it all, we get nothing. Because of just a little thing that we could have eradicated from us. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo tungeweza ondoa katikati yetu. So today we are going to pray against this spirit of bitterness. This spirit of bitterness and the rebellion. Nikitazama kuna 34, 31 to 32. Ephesians chapter 4, 31 to 32. Ephesians chapter 4. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. 32. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Bwana Yesu asifiwe. The word of God is encouraging us. The word of God is encouraging us to be kind to one another and to be forgiving one another. When you are kind-hearted to one another, you will not offend one another. Bwana Yesu asifiwe. Na the moment umefanya yale ambayo Mungu ametuambia kwamba to be kind of one another, utaweza kuleta wale wengine karibu. Saa hii as we speak, kuna mtu mahali amekaa kwa nyumba anasema kwamba I cannot go to worship because so and so did this to me. I tell you, that person anajiumiza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anajiumiza. Because when the devil wants to finish you, first he kills your worship. Wapendwa wa GSU Ruiru Chapel, usiruhusu shetani akaweze kuua ibada yako juu ya vitu kama hizi. Kama uko hapa uko na bitterness iko ndani yako, today is the day. Today is 30th of November. It's the last day of the month of November to enter the last month of 2025. I pray may the Spirit of God help you as you enter to the last month of the year. Please don't enter with anything that is dry. Yaani usiingie na kitu ambacho kimekuzuia kutimiza yale ambayo Bwana alikuwa amepanga ukaweza kutimiza 2025. Because inaweza kuwa hiyo kitu ndio ilikuzuia kutimiza yale ambayo Bwana alikuwa amepanga ukatimize 2025. So you are not too late. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Because God can give you a speed. From this month we are ending, the last month of the year, God can give you the speed to recover whatever you could have done the other months, the previous months of the year. Na ukaweza kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amepanga ukaweza kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. So I pray that may the Lord help you. Ukaweze kukataa hiyo kitu ambayo imeua ibada yako, ambayo imekuzuia usiweze kutumikia Mungu ambavyo vile inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Remember kwamba kuna neno ambayo nilikuwa nikisoma hii wiki ambayo ilinipa ufunuo mwingine. In the book of Deuteronomy 3 verse 19, I was meditating about that word of God na nikaweza Deuteronomy 30 verse 19. Deuteronomy verse 30 verse 19. Deuteronomy 30 verse 19. Yes. Today I give you the choice between life and death, between blessings And curses. I call on heaven and earth to witness the choice you make. Oh, that you would choose life, that and your descendants might live. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikiwaza yaani Mungu aliita mbingu na dunia sikaweze kukua witness. Sikaweze kukua witness ya ile maamuzi ambayo sisi wenyewe tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. So you can choose yourself blessings or a curse. Nowadays, you enter into a congregation like this. Kuna watu unaweza ukapata katika congregation, mtu ako tu ni wakati wa kupraise and worship, but because mtu ambaye amebeba kwa moyo, mtu ambaye amembeba because of bitterness, ati haezi akaimbia Mungu wake because amemkasirikia. Surely you have come for blessing or a curse. Ni swali. Yaani Mungu ameita mbingu na dunia zikaweze kuwa witness of what? Zikaweze kuwa witness of the choices that we made as people. Bwana Yesu asifiwe. May the Spirit of God help us to understand this thing. Because in many of the times we come to, many of the times we come to church, tunakuja kwa kanisa, tunakuja tubarikiwe, lakini tunatoka na kazi. May God help us. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Unapata sababu niko hapa ninahubiri na ndani yangu sina upendo. Ninaona our programmer Mr. Nyaga here, tumekwaruzana huko kwa kazi huko, pengine anaweza kuwa ako nini superior to me, na imekuwa kwa njia ya kazi, lakini imekuja kwa ibada nikiwa nimebeba Nyaga. Hata nikihubiri ninene na ndimi nifanye nini, sababu nimefunga Nyaga katika moyo wangu, I will just, nitakuwa tu nadanganya Mungu. Si ni kweli? So wapendwa, tunaporuka huu mwezi, today is the, nimewaambia leo ni 30th, kesho ni tarehe 1. Usikubali kuruka mwezi na bitterness. Hallelujah. Usiruhusu kuruka kuingia the last month of December with bitterness. Because I know Mungu amekuwa na sababu akiniambia kwamba go and speak about bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu wengi ambao wamepoteza opportunities kubwa, wamepoteza level zao sababu ya bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameacha Mungu, wako tu wanaimba, lakini Mungu amewaacha. Mungu anapoondoka asemi nimeondoka, but it gives time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako kama nilikuwa nimekubeba nimekuachilia. Sitaki, nataka ni fulfill my destiny. Ambia mwenzako hivyo. Kama kuna kitu nilikuwa nimebeba nimeachilia. I want to fulfill my destiny and serve my God truly. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kwamba Roho wa Mungu haezi akadanganya. Kuna watu wamebebana. Kuna watu hapa tumebebana. Kama kuna mwenye nimebeba, Mungu anisaidie, niachilie, nikaweze kutembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati nitasimama hapa kukuhubiria nikiwa nimebeba mtu, I'm not getting blessings. Sitakuwa napata baraka wakati nasimama hapa. Sitakuwa napata baraka wakati Pastor Maburu utasimama hapa, na sababu sikupendi, nitumie nani Nyaga message huko nimwambie angalia kamepanda. Remember ya kwamba Roho wa Mungu andanganyiki. The Spirit of God, Roho wa Mungu andanganyiki.
And that is what happening. And may the God help us to come out from. And this is the monitor that is trying to cover your heaven. There is something bad. Kuna kitu mbaya kama, hakuna kitu mbaya kama kutembea under closed heaven. Unaomba, unaimba, hata unaimba hata unasikia hiyo sauti itoshi. But mbingu imefungika. Wapendwa, wapendwa, ninawaomba kwa unyenyekevu, tuache haya yote, tuabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmenikasirikia? Mmenikasirikia? Mimi nimekuja tu kuwaambia sababu kuna mambo Mungu alikuwa amepanga ukaweze kupata huu mwaka. Na angalia mwaka inaisha na hujafikia. Kwa nini? There is bitterness that is blocking you, that is making you to operate under closed heaven. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Spirit of God has helped me to come and tell you that achilia hayo mambo, achilia iende, hata kama walikusema nini, achana nayo. Ambia Mungu, safisha moyo wangu, nianze upya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utabaki ukibebana, wewe ndio utabaki ukiumia. Wewe ndio utabaki ukiumia. Because mimi sitakuwa na jambo ndani yangu. Wapendwa, this thing is blocking blessings for many. Na ni vizuri tukaweze kuiongelelea, ndio ukaweze kuprogram your prayer, ukaweze kuprogram yale maombi ambayo unaenda kufanya, yale maombi ambayo unaenda kufanya ukiwa unajua hili na hili. You know sometimes jinsi ambavyo umesikia pale Deuteronomy, Mungu aliita dunia na mbingu zikaweze kuwa shahidi ya ile mambo ambayo unaamua. Sababu gani? Kile kitu ambacho nimefanya mahali hapa, the moment I enter to pray, wakati ambapo ninaenda kuomba, shetani na yeye anakimbia. Kumbuka shetani aliachiliwa duniani asurule huku, na kumbuka ni mstaki wetu. Ukiwa shule kuna ule mtoto alikuwa ukifanya kitu, tulikuwa tunafanya hivi. Ukiona mtoto amekufanyia hivi enzi zetu, jua unaenda kustakiwa, kuna kitu umefanya. That is how the devil does for us. Yeye ni mstaki wetu mbele za Mwenyezi Mungu. Unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, unaambia Mungu, Mungu nataka hivi na hivi, Mungu nifanyie hili na hili. Naye yule mstaki wetu, sababu ni witness ya ile kitu ambayo umefanya. Anakuja hapo wakati unani, Mungu sasa huyu pastor na apendi pastor mwenzake, yeye ndiye ukitumana akihubiri, yeye ndiye anatumia mwenzake message, anamwambia angalia hata vile kamevaa, angalia leo vile kanasema, angalia hata vile kanasema. Hiyo inakuwa cancelled because of such things. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ambayo tunafanya iko, kuna malango ambayo unaweza ukafungua iweze kuwa ni kizuizi chako, hata ukienda kuomba, hata ukienda kuimba, huyu hata akiimba hivi alifanya hivi na hivi, Huyu hata akifanya hivi, huyu hata ndiye anangonganisha watu huku na huku, huyu hata ndiye anaharibu, Ndiye anaambia watu msifanye hili, msiabudu, kama fulani atafanya hivi msifanye, Unaona? Anatenda. Haleluya. Sababu mshtaki wetu atakuwa amekosa kitu ya kutustaki mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kuna neno ambayo Yesu aliambia disciples wake, City John 14 ama ni 16, ambapo aliwaambia, ninawaambia mambo haya sababu mshtaki wa dunia anaenda kuachiliwa, lakini nimewaelezea mambo haya sababu ana jambo na mimi.
Confirm for me, is it John 14? Is it John 14 third? No. All 16. Somewhere there. Man of God, confirm for me. Where Jesus was telling his disciples, I'm telling her, namwambia mambo haya yote sababu mshtaki wenu anakuja. Lakini sababu ana jambo na mimi, lakini ana jambo na mimi nitaweza kuwaelezea. So I pray that GSU Ruiru Chapel, wacha mshtaki wetu akose jambo. Wacha mshtaki wako akose jambo. In the name of Jesus. Wacha akose jambo la kukustaki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha akose ushahidi ya uongo ya kusema aliniambia na hakusema. Wacha akose ushahidi in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Umepata? Umepata? Tunapoendelea ningependa nikaweze kuwaletea consequences and warning against bitterness. Consequences and the warning against bitterness. Consequences and the warning against bitterness. Consequences and warning against bitterness. Number one, bitterness is a dangerous root. Bitterness is a dangerous root. In the book of Hebrews 12:15, compares bitterness to the root that can grow and spread, causing trouble to many people if left unaddressed. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inatuelezea kwamba bitterness is a dangerous root. Dangerous root. So wakati ambapo tutakuwa na bitterness katika kikundi chochote cha kanisa, wacha tu niseme kikundi chochote cha kanisa, sababu kanisa kama hili kuna vikundi ambazo ziko chini ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Let me use vikundi, nisitumie kanisa lote ati jumla, because I know everybody here belongs to a certain group in this church. Bwana Yesu asifiwe. Whenever this bitterness raises in a certain group, it spreads like a dangerous root. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia ina describe kama dangerous root. Bitterness is a dangerous root. Na ikiinuka katika kikundi inasambaa. Ikiinuka katika kanisa inakuwa hamwezi mkasalimiana na mnaimba haleluya haleluya, eh? You are holy, you are holy, eh? Does holiness connect in holiness kuna mahali ina connect na kuchukiana, masengenyo, yani vitu ambazo hazifai? No, let's not lie our God. Let not allow this bitterness. Kama tuko na bitterness ndani yetu, tuombe Mungu atuondolee, sababu it's a very dangerous disease ambayo inasambaa kama wakati ambapo jino moja imekuwa mgonjwa na ikose kutolewa, inaambukiza hiyo ingine. Ni kweli? Inaambukiza hiyo ingine, inaanza kugonjeka. Sababu gani? Ile mdudu iko ndani ya hii inaendelea kusambaa kwa wengine. That's why, for example, I'm just giving you an example. I'm not saying somebody or anybody. I'm just giving you an example. Let me give you an example. Acha niwape mfano kama fellowship. Tuseme, let's use me, wacha nijitumie mimi na wenzetu hapa, Brother Otulo na Brother Nyaga. Tuseme wakati ambapo utaona umejawa na bitterness, nitawapea solutions za kunini, za vile ambavyo utasolve bitterness, because Hiyo nilikuwa nawapea mfano, bitterness is a dangerous root. Get me to Hebrews 12:15. Hebrews 12:15 inasema hivi, look after each other so that none of you will miss out on the special favor of God. Watch out that no bitter root of unbelief rises up among you. For whenever it springs up, many are corrupted by its poison. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo bitterness imeraise between one of us, GSU Ruiru Chapel, ataenda mpaka kule nje na atakuwa hata ana ile maneno ambayo atakuwa anaelezea wale ambao wanataka kukuja, itakuwa anawaelezea, anawaambia hiyo church hata iko hivi na hivi, hiyo church iko hivi. Know that whenever you get into a such situation, know that there is something that has attacked your life. And I tell you for free, whenever you will not deal with it, itakuja tu kuonekana. Itakuja tu kuonekana. Itakuja tu kuonekana. So let's not allow this monster to rise upon people so that you may grow. Now, point number two. Point number two about bitterness. Bitterness leads to sin. Bwana Yesu asifiwe. Bitterness inaongoza katika dhambi. Bitterness inaongoza katika dhambi. Ukirudi pale tulikuwa tumesoma Ephesians 4:31, tunaona ya kwamba Paul alikuwa ana list bitterness alongside anger, wrath of malice, and instruct believers to put away all that attitude. Paul alikuwa anawaelezea waumini wakaweze kukemea hiyo roho ya bitterness so that wanaweza kuwa wasipatikane na hayo mambo. Bitterness leads to sin. Sababu gani? When you are bitter, you can speak anything and you remember that you are saved. Bwana Yesu asifiwe. You are here. Na wewe ni taa ambayo imewekwa katika mlima, na uko na bitterness and you are surrounded with non-believers who want to believe, but the way you talk drives them away. Will you be blessed or will you be cursed? You'll be cursed. So bitterness will lead to sin. Ukiwa na bitterness, mtarushiana maneno ambayo istahili kutoka kwako, na wewe ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye ni praise and worship. Ile matamshi ambayo itatoka kwa mdomo yako haionyeshi ya kwamba wewe ni, because of bitterness imekupeleka kiwango cha hata mnatusiana. Leo hii kuna watu wa kanisa wanatumiana hata matext ya kutusiana na bado wameokoka. Nimesikia mwingine akisema kwamba sikia mwingine akiambia mwingine ya kwamba nitakupiga mangumi na bado nitakuwa nimeokoka. That is the lie of the devil. Whenever you did such a kind, the Spirit of God will depart from you. Let me tell you for free. Unajua kuna theory zingine ambazo shetani ameleta kwa watu wa Mungu ambazo hazistahili, anazileta leta hivi ndio aweze kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord, may the Spirit of God help us whenever this thing comes upon us. Na ukiwa na roho ya, kwa hivyo hata wewe bitterness can make you, inaweza fanya sura yako hata ikunjane. Si uongo, itakufanya ukunjane, sababu wewe umezoea saa zote ukiona watu umeweka mikunjo kwa uso, ita maintain hivyo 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 tu. Hebu piga picha ukiwa Saa zote uko na mikunjo huku na si ati umezeeka, you are early 20s na uko na mikunjo huku juu ya bitterness. Bitterness, that demon of bitterness has occupied your life fully. May the Lord deliver us from such monster. Number three, spiritual damage. Remember, I'm giving you consequences and warning against bitterness. Ndio sasa tukamalizie na how to overcome it. Then we call it a day. Number 3 ni spiritual damage. Wakati ambapo uko na bitterness na wewe ni mtumishi wa Mungu na unasimama uhudumu, utakuwa unafanya kazi ya bure. Wewe umejawa na bitterness, umekuja hapa uongoze ibada, hiyo ibada yote haitakuwa na mtiririko wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And remember that you are called. If you are called to worship, worship in power and authority. Wakati ambapo utaweka hiyo mic chini, mtu mahali ambaki akisema na yenyewe, huyo mtumishi wa Mungu alikuwa na minister, ameminister ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I always pray, may I not stand before congregation like this to entertain them. Hiyo nimekataa. May the Lord help me whenever I stand to speak a word full of authority and power in the name of Jesus. May you pray that God give you power and authority in every kind of ministry that He has given to you, and you will get far. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita katika uimbaji, akupe kibali cha kuimba mpaka mtu alikuwa anasikia amekuja akiwa ni kama mgonjwa, baadaye aseme, na wakati ambapo ulikuwa unaabudu nilikuja nikiwa mgonjwa na nilipona. Bwana Yesu asifiwe. We are not just doing this thing. Hatufanyi hii mambo kusimama hapa tuonekane tuko na nguo mpya ama tuko hapa tunaimba. We are just doing this thing for the glory of God. May the Lord help GSU Ruiru Chapel, every branch, kila sub-unit ya GSU Ruiru Chapel. Let's do things with power and authority, not to be seen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tutafanya mambo haya, hautaona mtu, hautaona watu wakiwa, hautaona watu wakikimbia kimbia huku uko GSU Ruiru Chapel na umesikia kuna mwombezi ako Kenyatta Road huko kwa kijiji huko nyuma, unaenda tu ukaombewe na wewe mwenyewe unaomba. It is because you are not yani hauko persistent na what you are doing. Let's not make this coming to church as a routine. Let's not make fellowship as a routine. Let's not make even it's kama ni praise and worship, let's make, tusifanye kama kitu ambayo tunaendanga kufanya Tuesday jioni sababu sina fomu ya hiyo nini. Let it be serious. And I pray that ningependa Mungu akaweze kutuongoza tukaweze kuwa na uombezi. Tukaweze kuwa na uombezi kanisa lote, na hiyo nawaambia hapa siku ya leo, na ninaamini ya kwamba sababu tuko na kuhani ambaye ako in charge hapa, hata mahali yako atakuwa kwa hiyo sababu nitamwambia. I want us to enter into serious prayer. Nataka tukaweze kuingia katika maombi kama kanisa. Kila mbegu yote ambayo imepandwa kwa madhabahu ya Mungu na vikundi za kanisa ya kusambaratisha, wacha Mungu mwenyewe akaweze kufanya hiyo kazi, si sisi. Si mimi Pastor Mumo nisimame nikuambia kwamba wewe ribu kikundi fulani keti chini. Wacha Mungu afanye. God for that. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa ukaimbe. You cannot sing because of bitterness. That you are just doing damage. You are bringing damage upon yourself. Let's avoid bitterness. Let's avoid bitterness. And when this bitterness haitakuwa ndani yetu, Tutapendana na tutafanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano na tutatembea kwa anga iliyofunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea kwa anga iliyofunguka. Mambo mengi unaona hautakuwa unayaona. Yaani you will just utakuwa tu. Can you see that thing? Many people are missing this special favor because of bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Many people are missing that because of bitterness. Haya, because the points are too many, let me give you a solution on how to overcome this bitterness. Nani anaweza nipea solution moja ya kushinda bitterness? Just raise your hand wherever you are. Kuna mtu anaweza akanipea solution moja tu, ile ambayo unaishi enyewe, nikifanya hivi nitakuwa nimeshinda bitterness. Kuna mtu ako na jibu? Forgiveness. Hiyo hata uulize gospel atakuambia samehea. Eh? If a small child like this can tell you, "Mom, forgive me." Sababu anajua kwamba amefanya makosa na hiyo makosa inaweza kuwa imenikasirisha. Sasa kuambia, "Dad, forgive me." Forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. May that forgiveness come upon your life today in the name of Jesus. May that forgiveness locate you wherever you are. We rebuke that demon of bitterness that is trying to destroy and damage your spiritual life in the name of Jesus Christ. May the power of Holy Ghost work within you in the name of Jesus. Forgiveness. Forgiveness. Every time forgiveness. Everywhere forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. There are two dimensions ambazo ukitembea nazo katika hii maisha utakuwa umefaulu. There are two dimensions in this life ambazo ukitembea nazo utakuwa umefaulu. Forgiveness and thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa TikToker content zake zote anaanzanga, "Asante Bwana umefanya hili." Si mnamjua? Huyo alikuwa anaambia si muko nipe 100 ninunue bundles. Ukiangalia content creation ya huyo jamaa, hata akianza kuchekesha watu wanaanzanga, "Asante, asante baba, nimepata 100 kununua bundles." Na it's just a content. Just when those two principles, when ukitembea na hizo mbili utakuwa umefaulu katika haya maisha. Forgiveness and thanksgiving. Na kai tu naambia Mungu, nakushukuru kwa hiki kipawa, hata kama napigwa vita, ninakushukuru kwa hiki kipawa. Ni wewe ulinipea Mungu, nishikilie katika hii huduma yako. Ni yako na ninafanya sababu yako, sifanyi juu nionekane. Mungu nishikilie, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo kipawa, nishikilie Mungu, na Mungu atakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ati wakati ambapo wame raise against you umesema kwamba nimechoka kupigwa vita, nimechoka hiyo vita, ni mstaki. Kama ni kuimba sitaimba tena. May the Lord help us so that our spiritual life may not be damaged through this thing. Bitterness can cause stagnation. Niliwaambia ni mingi sana consequences, lakini naendelea kuwapea nini solution. Nikawaambia kwamba forgive. Ukitoka leo, toka ukiimba forgive. Ndani ya moyo wako forgiveness. I forgive. Hata wakati ambapo utasimama kwa miguu, ambia Mungu, nimesikia neno lako na ninaachilia yote ambayo yalikuwa yameumiza moyo wangu. Ninaachilia yote yale ambayo nilikuwa nimesikia ya kunikwaza. Nisaidie nikufanyie kazi. Nisaidie Roho wa Mungu. Tulo vile nyaga mbaya, vitu kama hizo. Yaani wacha tu nitafute amani tu. Ni hata nini Ni forgive Nyaga na nionyeshe Otulo brothers, tutazame msalaba. Let's look on the cross. Bwana Yesu asifiwe. Seek peace. Do your part to live in peace with everyone as much as possible. Bwana Yesu asifiwe. Do your part. It is your part. It is your part to live in peace with everyone. It's not my part. It is your part. Do your part. Kama unaona, kama umekuja kuambiwa walikusema hivi au walisema, unanyamaza tu na unaachana naye na unaambia Bwana, kama walisema nisaidie, ponya moyo wangu, don't allow bitterness within me. Use me vile ambavyo unapenda, nitumie jinsi upendavyo, and you will, hautakuwa na shida mingi. But the moment utaambiwa walisema na uamuke uende ukaulize, utakuwa umeenda kupanda kisirani. Sababu hiyo bitterness, unaweza enda upate ule mwingine ako na bitterness, mwanze kutupiana maneno. The moment mmeanza kurushiana maneno, Roho wa Mungu ameenda, anaamuka kama ndege, sababu hawezi kaa mahali ambapo kuna kelele, because the word of God tells us Roho wa Bwana ni mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ni mtulivu na hawezi akakaa mahali ambapo kuna kelele. Wakati ambapo kuna kelele katika kikundi, you will just be doing things on yourself, but the Spirit of God has departed long time ago because he ni mtulivu. Roho wa Bwana ni mtulivu. So whenever you hear such things, ambia Mungu nisaidie, niwezeshe kuovercome hii jambo, na unakaa na amani, na hivyo ndivyo utakapoendelea kukua. Remember, it is your part to live in peace with everyone as much as possible. And number 4, turn to God. Wakati ambapo wamegang against you, just turn to God. Waambie Mungu, unanijua, unajua sababu ile ambayo uliniumba, unajua sababu ulinipea hii huduma, just help me. Roho wa Bwana nisaidie. Just turn to God. Don't turn to them to question them. What have you said? Ulisema nini? Ulisema nini kunihusu? Usiende kuuliza. Just turn to God. Turn to God. Hiyo tu. Na hapo utakuwa unaona vitu zako zinaenda hivi. Wanashangaa, ningependa kuomba ule Mungu fulani anaombanga. Sababu there will be evidence. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na mambo ya bitterness, lakini ama kuna mtu ambaye unasikia kuna kitu ambayo ulifanyiwa imefanya kuua your spiritual, imefanya kuharibu uhusiano wako na Mungu. Ningependa ukaweze kusongea mbele, tukaweze kuomba na wewe wakati ambapo praise and worship utaweza kuongoza na ule wimbo ambao Mungu atakupea, sababu we should not do things by our own. The Spirit of God is here within us to direct on us on what to do. And I hear within the Spirit that I have to pray with somebody ambaye moyo wake umeumia, ambaye moyo wake umeumia, ameishi akisema kwamba mchungaji, ni kweli kabisa umeongea yale. Ni kama mchungaji ulikuwa umeniona. Mchungaji, ni kama umeona yale ambayo nimepitia. Mchungaji, ni kama ni mimi ulikuwa unahubiri leo. Ambia Bwana akusaidie. Tell God to help you. Let's raise and speak against this spirit. Simama tu kwa miguu yako kama uko na uwezo wa kusimama. Kama miguu yako si mgonjwa, kama miguu yako iko na nguvu, just simama tu, hata kama hutaongea. Roho wa Mungu yuko. The Spirit of God will speak for you. Roho wa Mungu huwa anatuombea wakati ambapo hauna nguvu ya kuomba. If you are okay in your feet, just stand on your feet in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We bind every power. We rebuke any spirit that destroys ministries in this altar. In the name of Jesus.
Of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh Jesus. Usikubali kuvuka mwezi. Kuna mambo ambayo Mungu angekupea lakini yamezuiliwa na bitterness. Huduma yako imedidimia sababu ya bitterness. There is power in this altar today. In the name of Jesus, ministries are going to be restored. In the name of Jesus, huduma zinaenda kurejeshwa. Kuna watu wanaenda kufunguliwa, mambo yao yanaenda kufunguka katika jina la Yesu. Kama kuna mtu wa aina hiyo, songea hapa mbele. Kuna nguvu leo katika haya madhabahu. There is power of the Holy Ghost in this place. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mkatembea katika anga zilizofunguka. Mkatembea katika anga zilizofunguka. Katika huduma zenu. Mkatembea katika anga zilizofunguka. Kuna watu hapa huduma zao zimenyamaza. Kuna watu huduma zao haziendelei. Kuna watu wamefinyika katika huduma sababu ya bitterness. I raise against that spirit in the name of Jesus. In the name above every other name of oh Jesus. Rabaza gatalabazika. Leba, pokea nguvu mpya. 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 Pokea urejesho. Pokea urejesho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaombea kila kikundi. Tunaombea kila kikundi. Tunatangaza ukombozi wako katika jina la Yesu. Tunatangaza urejesho wako Bwana katika ibada zetu. Tunatangaza nguvu zako Bwana katika maombezi yetu. Tunaomba anga yetu ikafunguke. Tunaomba mbingu zilizofunguka katika jina la Yesu. Achilia ukombozi wako Bwana. Achilia ukombozi wako Bwana. Achilia ukombozi wako Bwana. Ponya mioyo yetu Mungu. Ponya mioyo yetu Bwana. Maandiko yananiambia kwamba in the book of Isaiah 49, even the captives of the might shall be set free. And I declare in the name of Jesus, by the authority from above, whatever is binding you, whatever is binding you, chochote ambacho kimefunga roho yako, chochote ambacho kimefunga huduma yako, katika jina la Yesu kikaachiliwe siku ya leo. In the name of Jesus, kikaachiliwe siku ya leo. In Jesus' name. In the name of Jesus. Give me Isaiah 49, 24 and 25. Isaiah 49. Isaiah 49. We cannot continue worshiping God as if tunaenda zinaitwaje? Tunaziita nini? Hizi chama. Hizi chama. Mungu anafaa aabudiwe ndani ya roho na ndani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafaa aabudiwe ndani ya roho na ndani ya kweli. Mungu hafurahishwi na hata hizi sadaka zenye tunatoa hapa. Anafurahishwa na zile shukurani ambazo tunampa. Ukiwa na machungu utampa Mungu shukurani kweli?
You can just come here na ukose kuambia Mungu nipee hii. Umwambia kwamba yani tu uingie tu na uanze kumshukuru tu. Mungu ninakushukuru tu. Ninakushukuru umenisaidia. Hata kama sina kazi najua kazi yangu iko. Bwana Yesu asifiwe. Ati na wewe unaruhusu kitu kidogo inaua huduma yako. Inafanya Roho Mtakatifu aondoke. Unatembea under closed heaven. Will you make it? No. We cannot worship God like that. Give me Isaiah 49:24 na 25 ili tukaweze kufanya ili ombi. Isaiah 49. Isaiah 49:24. In the name of Jesus, we rebuke that spirit ambayo inainuka hiyo maandiko isisomwe. Mbona hii inapoteza signals wakati tulikuwa tuna nini? Sasa ndio imeanza kupoteza. Even the captives of the mind pray with that verse. I want us to pray with that verse. Even the captives of the might shall be set free. Might shall be bitterness. Today the Spirit of God led us to speak about bitterness. Bitterness might be the might which has taken you to captivity. And I declare with authority and the power of the Holy Ghost, whoever is held captive by this monster, be set free in the name of Jesus. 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 Wacheni waambie wapendwa. There was a time, kuna wakati nilikuwa naombea hii kanisa. Na wacheni waambie kwamba hii kanisa ambao mmedharau, kuna neema iliyo katika haya madhabahu. Wewe utatoka hapa tu ukidharau, ukisema Pastor Mbamburu, Pastor Mumo ndio wana operate pale. But let me tell you the truth. There is a grace that is operating in this altar of GSU Ruiru Chapel, ile ambayo huwezi ukapata hata ukienda kule it's the biggest church here. Acha tu niseme Kingdom Seekers, which ambayo huwezi ukapata hata ukienda Kingdom Seekers. Now from today, today is 30th. I'm just giving you this as an, kuna kitu ambayo umeishi kuomba Mungu. I hear in the spirit that there is somebody ambaye amekuwa akililia Mungu kuhusu mambo fulani, lakini hao yote yamekuwa yakizuiliwa na bitterness. But today, according to the word of God in Isaiah 49:25, even the captives of the mighty shall be set free. You are set free in the name of Jesus. Lift up your hands in the name of Jesus. Father, in Jesus' name. Father, in the name above every other name, I release your blessings and favor upon your people. Whatever has been delayed, I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. The Lord's speed come upon your life now. May the God's speed come upon your life. Whatever you had to fulfill in the year 2025, as we enter the last month, in the name above every other name, lift up your hands by faith and start declaring whatever God has been crying for. In the name above every other name, you are going to give Bwana ananijalia niweze kukuambia kwamba unaenda kuipata. Kama hiyo neno umeipokea na umebeba, unaenda kuipata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na kama kuna mtu umebeba, achilia leo. Kama kuna mtu amsalimianangi, salimianeni leo. Na kama kuna mtu mlikosana na mnakoka huduma pamoja, mkaribie umwambie kwamba my brother Pastor Mamburu, kusiwe chochote cha kutuseparate, tutazame msalaba. Na itakuwa imeisha. So ninaomba GSU Ruiru Chapel, hiyo maombi tumeomba siku ya leo, naona shuhuda zikianza kutokea. This was not a joke. It was not like any other service. And I know that destinies zimefunguliwa. Kuna watu huduma zao zilikuwa zimekufa, lakini zimefufuka kwa jina la Yesu. Kuna mtu ameomba Mungu aachilie, amfanyie kitu. Ameomba, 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 but because of bitterness, anga imefungika. But today you are walking under open heavens. Mungu awabariki sana, awatende mema. Wanaofanya kazi, Mungu akawaongoze siku wiki yote na siku zijazo. Walioajiriwa mkatembee na Mungu, walio na biashara Mungu akatume watu kutoka mbali wakaweze kujidhihirisha, akaweze kujidhihirisha katika biashara yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kile ambacho ulikusudia ufanye huu mwaka na kikuweza kufanyika, wacha Mungu akaweze kukupa spidi kama hiyo ya Elijah, ukaweze kutimiza. Uliomba ukaambia Mungu, huu mwaka nataka huduma yangu iende juu. Huu mwaka Mungu nataka niende mataifa, lakini hujaenda because of bitterness. Umeomba Mungu ukamwambia kwamba inua huduma yangu, lakini haijainuka because of bitterness. But today 30th, the last, as we enter the last month, the Spirit of God has sent me to you that achana naye, Mungu aingilie, utaweza kutimiza mwaka unapoisha. Mungu awabariki sana, awainue sana, atembee nanyi na akaweze kuwafungulia malango ya baraka, na akaweze kuweka dhihirisho ya kwamba hawa ni watu wangu, akaweze kuweka ya kwamba huyu ni mtumishi wangu. Usikubali ujionyeshe ama ujitambulishe ati ukuje uanze mimi ni fulani. Wacha tu Roho wa Mungu tu akaweze kutambulisha mahali popote ambapo utakapoenda. Wacha kila ofisi zote utakapoingia, ile favor ambayo tumeona pale, ukitembea na forgiveness, it will locate you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunapomalizia, ningependa kuwa request kama kanisa, ningeweza kuwa request kama kanisa, na hiyo kupitia leadership and the clergy, nifahamu na nitaconfirm na leadership ya nini ya kanisa, tujue vile ambavyo watoto wamefunga shule. Hapa tuko na wanarika, tuko na huduma ambazo zinainuka kama praise and worship team. Mungu anaendelea kuwasaidia. Ni vizuri tukue na wakati wa kutafuta Mungu. Imagine kama saa hii tungekuwa saa 6 ya usiku hapa tu tunaambia Mungu tu ni asante. Si ni jambo la maana sana? So nitaongea hiyo na tutaweza kuwatangazia wakati ambapo tutaruhusiwa. Tutaanza kukua na mikesha hapa. Tutaanza kukua na mikesha hapa, tuombe Mungu na tukue hata kama tukue kama hata mtakuwa tunaalika watu, tunafanya maombezi hapa, sababu kuna watu ambao Mungu amewapangia kuenda mbali sana. Kuna watu hapa ndani yenu Mungu, kuna kitu ambao Mungu ameweka na kimedelay tu sababu ya hizi vitu ndogo ndogo. Wacha shetani akose chenye anaweza enda kutustaki nayo mbele za Mwenyezi Mungu. Ulipata ile maandiko? It was John what?
John 14:30. Hallelujah. Thank you, my wife. John 14:30. John 14:30. Let that ruler of the world have nothing with you. Let that ruler of the world have nothing with me. In Jesus' name. May God bless you and watch over you during all that time. Let's meet in the fellowships, mahali ambapo tumetangaziwa. Na Mungu awabariki sana. I feel blessed na naamini ya kwamba Mungu amefanya mambo mingi sana siku hii ya leo. Kuna vitu mingi ambazo zimetendeka katika ulimwengu wa rohoni. You may Pastor Mabubu, kuna jambo? Sawa. Kama kuna jambo lingine, let's say the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. You.